Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Nikwambie tu kwamba kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata habari bora za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki, na kubwa zaidi kwa hivi sasa nchini Tanzania ni kuhusiana na usajili ambao timu kadha kadha zinaendelea kufanya, uhamisho wa wachezaji kutoka timu moja kwenda jingine na wengine kuongezewa mikataba kwa ajili ya kuendelea kuzitumikia klabu za kwao. Hali kadhalika kwa upande wa makocha nao ni hivyo hivyo. Sasa upande wa Young Africans ipo taarifa njema kwenda kwa mashabiki wake wote, ambapo imeelezwa kwamba golikipa Djigui Diarra ambaye alikuwa anazungumzwa na mashabiki wengi kwamba huenda kaondoka ndani ya Young Africans bwana, hizo ripoti futa kabisa. Taarifa tulizonazo mpaka hivi sasa za ndani kabisa ni kwamba Diarra amekubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans. Imeelezwa kwamba Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwa kushirikiana na timu yake yote walikaa pamoja na Djigui Diarra kumshawishi endelee kusalia ndani ya Young Africans. Na mara baada ya kwa Diarra kuona kwamba wapo wachezaji ambao anaamini kwamba wanaweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, akaona ngoja na mimi mwenyewe nibaki, kwa sababu mpaka hivi sasa Yanga wachezaji ambao walikuwa wanazungumza kwamba naweza kaondoka, ambao alikuwa nitishia sana ni Aziz Ki, lakini mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba naye amebakishwa. Diarra naye ndio hivyo ameona acha tu na mimi niendelee kubakia Jangwani hapa kwa sababu ni sehemu ambayo ni sehemu salama zaidi. Na Yanga ni klabu kubwa kwa hivi sasa barani Afrika. Kama ulikuwa hujui hilo basi chukua halafu weka mfukoni kabisa. Yanga kwa hivi sasa huwezi kutaja klabu 10 bora barani Afrika alafu usitaje Young Africans. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa anacheza ndani ya Yanga, maana na uhakika kwamba anacheza kwenye klabu kubwa ambayo inaweza kumsaidia yeye kuweza kutimiza ndoto zake kwenye michezo. Kumbuka kwamba Diarra amepata nafasi kwenye timu yake ya taifa akiwa bado anachezea Young Africans. Diarra amekwenda kucheza AFCON akiwa anacheza Young Africans. Kwa maana yake ni kwamba ndani ya Yanga pia bado anayo nafasi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi hata ndani ya taifa lake vile vile akiwa anaendelea kuitumikia Young Africans. Ndio kitu pekee ambacho kimemshawishi Djigui Diarra kuona kwamba ipo haja ya yeye kuweza kubaki ndani ya Young Africans. Kwa hivyo sasa tu kinachokuwa kinafanywa kwa hivyo sasa ni kuhakikisha kwamba anatafutwa golikipa mwingine ambaye atakuja kuongeza nafasi ya usaidizi, kwa sababu yule Metacha Mnata anatajwa kwamba anaweza kaondoka ndani ya Young Africans kwa sababu anaona kama hapati nafasi mbele ya Djigui Diarra, kwa ni bora akatafute changamoto mpya kwenye klabu nyingine, either Tanzania au nje ya Tanzania. Bado haijatajwa atakwenda wapi. Yote kwa yote, Diarra is here to stay.